Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimepata ushindi katika uchaguzi mdogo wa udiwani wa kata ya Duru, halmashauri ya wilaya Babati vijijini mkoani Manyara. Msimamizi msaidizi wa uchaguzi kata ya Duru Peter Yagambe amemtangaza Ali Muhimbani wa Chadema kuwa diwani baada ya kupata kura 2022 dhidi ya mpinzani wake Jackson Heibei wa CCM aliyepata kura 1600. Nico Mwibale ana taarifa kamili.
Mapema jana asubuhi, wananchi wa kata ya Duru wilaya ya Babati mkoani Manyara walijitokeza kupiga kura katika vituo 13 vya uchaguzi mdogo wa udiwani wa kata hiyo. Uchaguzi huo umerudiwa baada ya mgombea Jackson Yabei wa Chama cha Mapinduzi kufungua kesi mahakamani ya kupinga matokeo yaliyompa ushindi mgombea Ali Muhimbani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mahakama ilifuta matokeo hayo na uchaguzi kufanyika tena jana, ambapo Chama cha Mapinduzi na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliosimamisha wagombea wale wale. Mara baada ya kukamilika kwa zoezi la kupiga na kuhesabu kura, ilifuata zoezi la kujumlisha kura lilokamilika saa 5 usiku, na msimamizi msaidizi wa uchaguzi kata ya Duru Peter Yagambe anatangaza matokeo.
Mgombea wa chama cha CUF Mudathir Idi Saleh amepata kura 11. Mpigieni makofi. Mgombea wa Chama cha Mapinduzi Haibei Bu Jackson amepata kura 1600. Mgombea wa chama cha Chadema Ali Shabani Muhimbani amepata kura 2022 na ninamkabidhi cheti chake mbele yenu.
Kama kawaida, ninawaahidi kwamba yale yote niliyoahidi kwenye kampeni zangu ninakwenda kuyatekeleza kwa kushirikiana na serikali.
Kwa hiyo matokeo ya leo yamethibitisha uhalali wa mgombea wetu, yamethibitishwa kupendwa kwake na wananchi wake wa kata ya Duru, na ndiyo thamani halisi ambayo tunaenda kuionyesha kwa wananchi wa kata ya Duru kwa utumishi uliotukuka kwa diwani wetu.
Hata hivyo, Chama cha Mapinduzi kinakusudia kupinga tena matokeo hayo kufuatia wafuasi wa Chadema kufanya vurugu na uharibifu wa mali na kusababisha hofu kwa wafuasi wa Chama cha Mapinduzi kujitokeza kwa wingi kupiga kura. Kutoka Duru katika wilaya ya Babati mkoani Manyara, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.